Jina la Yesu. Kusanya vitu vyako, kusanya vya kwako, hivyo ni vya kwako, kusanya hivyo ni vya kwako, kusanya, kusanya vyote, kusanya vyote vitu vyako wewe, kusanya vyote. Nimesema kusanya, kusanya vitu vyako, mali zako zote za 2025, kusanya, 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 kusanya kwa jina la Yesu. Chakula cha mwaka mzima kusanya, mavazi ya mwaka mzima kusanya, amani ya mwaka mzima kusanya vitu vyako kwa jina la Yesu. Kusanya utukufu wako, kusanya, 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 kusanya. Hakuna mtu kukalia kiti chako tena, hakuna mtu kuchukua wateja wako tena, mfanya biashara, hakuna mtu kukukopa na kaacha kukulipa tena, kwa jina la Yesu Kristo. Kusanya vitu, kusanya, kusanya. Kusanya mali yako, kusanya furaha yako, kusanya maisha yako, kusanya ndoa yako, kusanya ushindi wako, kusanya vitu vyako, kusanya vyote kwa jina la Yesu. Kusanya, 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 kusanya vitu vyako. Tunatenda tendo la imani. Bwana Musa kabla kwenda kumiliki Kanaani alituma wapelelezi 12. Hata alipomwachia kijiti Joshua, Joshua naye akatuma wapelelezi wawili. Oh, tunapokwenda kupeleleza katika ulimwengu wa roho, tunakusanya vitu vyetu, tunachukua vitu vyetu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tunamiliki kwa jina la Yesu Kristo. Tunamiliki magari yetu, tunamiliki nyumba zetu, tunamiliki viwanja vyetu, tunamiliki kila kitu chetu, tunamiliki pesa zetu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyesoma umekosa ajira, miliki ajira yako sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndio unatafuta ajira muda mrefu, wewe ndio unatafuta biashara kufanya muda mrefu, miliki ya biashara kwa jina la Yesu. Okota, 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 kama jinsi Waisraeli walivyokuwa wakitoka na kuokota kwale kwenye mipaka yao. Wewe Mungu amekuletea baraka zako kwenye mipaka yako. Okota baraka zako, okota baraka zako, okota baraka zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chukua vilivyo vya kwako, chukua vilivyo vya kwako, miliki vilivyo vya kwako kwa mwaka mzima. Chukua, chukua vitu vyako, chukua afya yako mwaka mzima. Hakuna kwenda hospitalini, hakuna kulazwa, wewe wala watu wako. Chukua uzima. Bwana Biblia inasema Bwana atakuokoa wewe na watu wa nyumbani mwako. Ndio, chukua uzima watu wako, chukua uzima kwa jina la Yesu. Wewe ni mwanafunzi, chukua nafasi ya chuo, chukua namba moja hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye nguvu zote. Wewe fanya biashara, chukua wateja, chukua biashara hizo za kitaifa na mataifa, chukua kwa jina la Yesu Kristo. Chukua, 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 kusanya, kusanya. Hata lini utakuwa unasindikiza wengine? Chukua kuishi kwako, lazima uishi kwa jina la Yesu, lazima uishi kwa jina la Yesu. Biblia inasema wenye kiwango ataishi kwa imani. Hii ndio imani yenyewe, hii ndio imani yenyewe, hii ndio imani yenyewe. Tunachukua kwa jina la Yesu, tunakuchukua vitu vyetu, tunachukua vitu vyetu, tunaokota vitu vyetu, bila kusanya watu wangu, bila kusanya vitu vyangu, bila kusanya viwanja vyangu, bila kusanya magari yangu, bila kusanya mali zangu, bila kusanya vitu vyangu vya thamani. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, ninakusanya, ninakusanya, ninakusanya kokote kwa nimeficha, vilivyo vya kwangu, ninavichukua, ninavitoa huko kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, imeandikwa, watazameni baraka nami mtalipata kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe baraka njoo kwangu, ninakuita, ninaita baraka zangu, njoo, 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 baraka za wokovu, njoo, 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 baraka za usafiri mtakatifu, baraka za haki na amani, njoo, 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 baraka za hekima. Kusanya, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye uwezo wote, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye mamlaka yote, kwa jina la Yesu Kristo. Chukua vitu vyako, chukua vitu vyako vyote, chukua, wewe chukua vya kwako ni vya ndugu yako, vya kwako ni vya ndugu zako, wewe kusanya, okota kabisa kwa jina la Yesu Kristo, kama jinsi wana Israeli walivyoambia Yoshua, zungukeni mara saba, ndivyo ukuta uliko utadondoka, huo ukuta unadondoka. Haya, miliki vitu vyako, haya, miliki afya yako, haya, miliki uzima wako, haya, miliki ushindi wako, haya, miliki kibali chako, miliki biashara yako, miliki wateja wako, miliki pesa zako, miliki, miliki, miliki kwa damu ya Yesu Kristo. Tuzingie kwa damu ya Yesu sasa jifunike kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Joshua akasema, wewe jua tulia hapa, wewe mwezi simama hapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, magonjwa yalikuwa yanaishi ndani ya mwili wako, leo ninaang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatupa huko 2024, leo ninachukua uzima wangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya nguvu. Wewe mashamba ndio Elisha akasema, chimbeni maandaki, hamtaona mvua na upepo, lakini atajaa maji. Ndio, ninakijaza, ninajaza kazi yako pesa, ninajaza maisha yako, ninajaza uzima, mwili wako naujaza afya njema. Kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu yenye uwezo wote, kwa jina la Yesu Kristo. Wale watu wakachinjana wao kwa wao. Joshua Elisha akawaambia, nendeni mkaokote nyara. Siku tatu walikuwa wakiokota nyara. Halo, halo, wakawa wanaokota nyara. Je, umeokota? Umeokota? Umeokota hiyo nyumba? Umeokota hiyo shamba? Umeokota? Nasema umeokota hiyo afya? Umeokota hiyo kazi? Umeokota hiyo biashara? Hao wateja umeokota? Nasema umeokota, umeokota. Kama hujaokota shauri zako. Haleluya. Tukae. Ehe, msomaji endelee.
Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita, wala ayafanye yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
mwanzo na mwisho.
Huyo ndio Mungu mwenyewe, Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Anasema yeye ni wa kwanza. Yaani kabla ya tatizo kuwepo kwenye maisha yako. Bwana ananiambia kuna mtu hapa, kuna mbavu inambana. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wawili, mmoja ubavu mwanamume, mwanamke upande huu bana. Maana imeandikwa Yesu Kristo alichomwa mkuki. Kwa jina la Yesu Kristo, mateso na maumivu yote ninaang'oa kwa jina la Yesu na kuyatupa kwenye moto.
Amen. Amen.
Kuanzia leo nakutangazia uponyaji.
Amen.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea msomaji kusoma.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Pokea.
Napokea kwa jina Napokea kwa jina la
Pokea. Roho Mtakatifu pokea.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina.
Pokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina.
Pokea uzima wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Yeye ashindaye atarithi haya,
Yeye ashindaye atayarithi haya.
nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Pale Mungu alisema atakuwa pamoja na watu wake. Hapa anasema atakuwa Mungu wako, kwani kama jinsi vazi lako lilivyo.
Amen. Yes.
Yaani Mungu anakuwa kwako peke yako.
Amen.
Halo.
Amen.
Ulioni la? Yaani wengine wanasema shuka Bwana, shuka Bwana, lakini wewe anatokea kwako ndio anaenda kushuka kwa wale.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Yesu anasema ukinipenda ukazishika sheria zangu na neno langu, mimi na Baba yangu tutakuja tufanye makao ndani mwako.
Yes.
Yaani wewe ndio utakuwa mbingu ya Mungu, utakuwa kiti cha enzi cha Mungu, sio kiti cha magonjwa, sio kiti cha matatizo.
Ndio. Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neno la Bwana, weka mkono wako kifuani, mwambie Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Amen. Naomba unisamehe.
Sikulijua hili tangu mwanzo,
Sikujua ni tangu mwanzo.
sikujua umuhimu wa wewe kukaa ndani mwangu.
Sikujua umuhimu wa wewe kukaa ndani mwangu.
Kuanzia leo ninatubu haya kwa moyo wangu wote, kwa moyo wangu wote ninatubu,
Kuanzia leo ninatubu haya kwa moyo wangu wote, kwa moyo wangu wote ninatubu,
ninafungua moyo wangu, ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha Yangu, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
ninafungua moyo wangu na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi Maisha yangu, futa jina langu kwenye vitabu vya andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen.
Kaa na Mungu, ishi na Mungu, nenda na Mungu, kula na Mungu.
Amen. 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 Amen.
Endelea kusoma hapo.
Mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabudu sanamu na waongo wote,
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo
sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndio mauti ya pili.
Amen.
Kumbuka miaka inavyozidi kwenda, tunazidi kuikaribia mbingu.
Yes.
Kristo Yesu anazidi kusogea.
Amen.
Usije kuungana na wale watu wanaosema usiwe mwongo kama Yesu alisema atarudi mpaka leo hajaja. Sio kwa sababu kusema hivyo. Wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Unajuaje kama Mungu anasubiri wewe utubu kwa kumaanisha ni aje kumchukua? Geuke jirani yako, angalia usoni, mwambie tufike mbinguni, tuulise uzima wa milele. Msomaji, endelea.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa,
Kaja mmoja ya wale malaika saba
aliyekuwa na vile vitasa saba
aliyekuwa na vile vitasa saba
vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho,
vimejaa mapigo saba yaliyo mwisho,
naye akanena nami akisema, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi
naye akanena nami akasema, njoo huku nami nitakuonesha yule bibi harusi, mke wa Mwana-Kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza vitu hapo. Kwa nini malaika ana vitasa saba vilivyojaa mapigo? Kuna wakati watatamani watu kifo kiingilie kati kiwasaidie. Kifo